Jumapili ama nasema tusome Job 8 verse 7. Job 8:7. Job 8:7. John 8:7. Job 8:7 nasema where you begin will seem unimportant. Umeenda wapi? Your future will be so successful. Aha. Hebu tuone hii. Where you begin will seem then your beginning was small, yet your later end would increase abundantly. Amen. Kama mwanzo wako ulikuwa mdogo, tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika ambaye huyu mtu mwisho wake ungeongezeka. Huyo mtu mwisho wake ungeongezeka. Hii screen imejakisha, muone hii screen wewe kijana. Ama nini haina? Sio kuza pale tu wake. Ama ufikii. Jamani, msikutage naongea nikiwa hapa. Tena ijapokuwa wa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. So kuna kitu mtumishi anajaribu kujaribu yasema, there is somewhere mtu alifail. Angekuwa mtu mkubwa sana na angeongezeka sana, lakini kuna kitu ambacho hakufanya yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naambia kwamba tena ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Your head would end better or big, ingekuwa mwisho ambaye ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambia kwamba mwanzo wako ungeongezeka sana, mwisho wako ungeongezeka sana, ungekuwa mbali sana. So katika mwanzo ni lazima uangalie ni nini ambayo unifanya mimi nisiongezeke sana. What limit me? Nilifanya kwamba niwe limited. Bwana Yesu asifiwe. So kama mwanzo wako ungeongezeka sana. So there is some failure. Kuna mahali uweza kufail. You are supposed to do something ili mwanzo wako uongezeke. Amen. Nikasema unapoanza mwaka ama lazima uanze na Mungu, nikaongea sana. Nasema weka misingi mizuri, lay a good foundation. Nikasema begin to see the unseen. Anza kuona ile vitu wengine hawaoni. Begin to see what you unseen. Nikaongea kwa ndani. Nikasema kitu kingine, prayer and fasting. Any year you approach without prayer and fasting, utaenda hapo mbili, utamalizia ukiwa mwaka ambaye si wa kawaida kwako. Mimi naulizanga watu hivi, kama unaomba na hivi vita uko nao, najua kama uombangi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile unafunga, unafanya kazi ya Bwana na sio you have the battles. Basi na kama ufanya kazi ya Mungu, ungekuwa umeongezewa jina marehemu. Ama una habari? So kama tunafuatilia bado tukiandamana na maombi na kutolea Bwana na kufunga na je, kama tuko katika hiyo level, Bwana Yesu asifiwe, tungekuwa tumesahaulika kitambo. Wengine hata wazazi walikuwa wanafanya 10th anniversary, 15th anniversary, 20th anniversary ya mtu aliendaga kwao. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima uapproach mwaka na kufunga. Na nikasema Yesu mwenyewe alikuwa mtu wa kuomba. Jesus himself he prayed. Akasema he prayed with tears. Aliomba kwa machozi na kuugua kwingi. Waebrania 5:7. Naongea Yesu mwenyewe akasema ingine, you must approach here with the covenant na covenant. Uweke maagano na mwaka. Ngasema kuna maagano ya mwaka. Kuna maagano unapaswa, maana ni wengi ambao wanafanya biashara leo hii na wameweka maagano, amepelekea mganga 50,000, 500,000, 100,000, anambia nifanyie hii, nifanyie hii. Bwana Yesu asifiwe. Hoje kuza watu mtu anambia kwamba mimi nipelekea mganga sio pesa ngapi? Sio mtu niliombeaga sini hapa NAMANGA I think so. Kaambia kile ifanya achana na waganga, alienda si wapi kwa mganga Tanzania. Alipoenda hakuta watu ni wengi sana. Watu ni wengi hawajaikuta tena. So yeye amefika tu. So asema zoea kwenda bila ndanga na mdumiwa. So kafikiri jamaa leo ni ile inaitangwa peak time. Yaani imepiki mganga wake vizuri. Alipofika anakuta watu wanalia. Nusu ni nini? Anambia mganga alikufa jana. Yaani unaendea msaada kwa mtu aliyekufa. Akaniambia nilikujanga nikaenda nikaokoka. Kama naweza kwa mtu ambaye amekufa, ati alikufa jana. Ambia hata sikusalimia watu. Niligeuka mimi huyo nikarudi kwetu NAMANGA.
Bwana Yesu asifiwe. So unaendea mganga ambaye umesikia amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa amejipanga tena vizuri sana. Aende huko mganga amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ingine, prophesy to your year. Tabiria mwaka wako. Lazima kuna mtu ambaye kinywa chake kimejaa prophetic word. Unanenea mwaka wako maneno. Unatabiria mwaka wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ingine, don't walk with Jonas. Usitembee na majona. Nikasema Jonah will cost your life. Jonah, watu wengi wamezamishwa na majona. Na hata kilia watu wengine, they were moving very well in life. Katika huduma, katika biashara, katika kitu chote. Lakini when Jonah came in their ship, in their life, in their ministry, Bwana Yesu asifiwe. When Jonah came in their fellowship, in the relationship, in the partnership, hiyo yote mashipu alitawanya maisha yao. Commitment ship. Yaani walikuta wametawanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu, nimekataa kila Jona katika maisha yangu. Ewe Jona, Holy Ghost fire, hautaingia kwa maisha yangu, hautaingia kwa merikebu yangu. Amen. Nikasema ingine, don't walk with Miriam. Jumapili niongei sana. Don't walk with Miriam. Sasa Miriam, they always speak against the men of God. Ni Musa amewatoa Misri na they are speaking against Moses. Bwana Yesu asifiwe. Wanaongea kinyume. Wewe Musa, wewe ni Mungu anaongea kuhusu wewe peke yake. Bwana haongeleshi mtu mwingine. Kwani wewe lazima ufanye hivi? Ndugu mwingine ananiambia tu kama Mombasa, ananiambia ukiona mtu anatoa kanisani sana ako na shida. Nikasema huyu ndugu ameniambia nini? Ukiona mtu anatoa kanisani sana ako na sasa una shida gani kama unatoa? Inaonyesha hutoi ndio kuna shida. So au mimi natoa na shida gani? Natoa maana ya kutoa. Unaelewa? Na hiyo ndugu ile maisha alikaa. Hey, wacha tu. Maisha ya fire and water. Watu wakibarikiwa tu wanaanza kuona. Hiyo kuna watu wanaona uchawi wa moyo, uchawi wa hatari sana. Yaani hataki kukuona kitu hata mpya. Watu wenye uchawi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaanza angalia anajifanya, yes, si anaenda, si anafanya. And their people na si yao inawauma. Hata unaweza mahali upe mtu, si nani nisikia akisema, alisema alienda mahali alikuwa ameahidi mtu kumpatia. Ni hapa tu NAMANGA si ya mbinguni. Hata nisitaje mtu asijakaanza kuwa na watch sinijue nani. Sasa jamaa kaendi kutoa kitu fulani mahali fulani. Hela nyingi tu. So alipoahidi yule akapunguza, akatuma, alikuwa ameahidi kiwango fulani, pesa kidogo mingi tu, si kidogo. So akapunguza nusu ya hiyo hela. Sawa? Walipokutana na yule mtu alikuwa ameahidi, maana alikuwa mahali fulani, akapunguza nusu ya hiyo hela. Sawa? Alipopunguza nusu ya hiyo vitu, sasa huyu mwingine, sasa kumbe naye kuna mwingine anaangalia kwa hiyo ngurupu. So akampigia simu hapo hapo. Akampigia simu ambia, mbona nimeona umetoa pesa mingi kwa jamaa? Na nimeona umeahidi pesa mingi sana. Na anampigia simu akiwa wapi? Hata wako pamoja. Na amempigia simu ako na huyu jamaa, maana wamekutana huyu jamaa ambaye alikuwa ni mlandi, akamwambia acha nipunguze pesa yangu na nusu tu, alafu ndio. So wako na yeye. So wakati ameweka simu update kwa group. Kwa hivyo kuna jamaa fulani akaiona. Alipoiona acha imuume jamani. Na akampigia, alipompigia, ambia bwana nimeona umetoa pesa mingi hivyo kidogo, mingi hivyo. Sijui nini nini. Sasa jamaa yule akaweka on speaker. Na kwa jamaa huyu jamaa msikize. Anamsikiza. So yeye anaumwa na vitu si vyake. Unanipata? Kwa nini? Maana ana uchawi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu wengi ambaye hata akija kwako akute kitu nzuri inamuuma. Bwana Yesu asifiwe. Akuona kiatu mpya inamuuma. Maana ni uchawi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea vitu ya ajabu ajabu. Akaja sasa, na hii nyumba ni yako? Haya. Hai, ulijenga lini nyumba? Hai, na hii nyumba. Na ulitoa pesa wapi? Yaani kama huja qualify kujenga wewe. Ulitoa pesa wapi? Hapana, siamini. Kwanza huko kwa single mother utaona moto hiyo. Na kizazi ambacho tunakaa saa hizi ni hatari sana. Hawaamini Mungu anaweza kubariki. Bwana Yesu asifiwe. So Miriam, hiyo ndio kazi yao kubwa sana. Sema Holy Ghost fire kwa kila Miriam hata kaingilia maisha yangu. Nimekukemea, hauna nguvu, hauna uwezo, hautanifanya kuongelesha, kuongea juu ya kazi ya Bwana ama watumishi wa Bwana. Nimekupiga marufuku katika maisha yangu. Amen.
Jumapili nafikiri niachie hapa. Nilisema ya kwamba kama una approach mwaka vizuri, utamalizia mwaka vizuri, don't blame anybody in your life. Hapa nafikiri ndio niachie. Niachia. Si ni hapo? Usije ukalaumu mtu hata maishani mwako. Usilaumu mtu hata maishani mwako. Umeamua kuniwekelea nini mbali? Sio pendwe kitu. Usiamue kufanya nini? Usilaumu mtu yote. Never blame anybody. So kama utapenya ama kama utapenya, usiyekelea mtu yote maisha. Nikamwambia kwamba wakati blame ilianza Adamu na Hawa. Tuwekee kitabu cha Genesis chapter 3. Nasemaje chapter 3, Genesis chapter 3 verse 9. Basi tuendelee. Verse 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, nani alikuambia ukuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alidanganya nikala. Bwana akamwambia mwanamke, ni nini uliyofanya? Mwanamke akasema, nyoka alidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa kuliko hewani, wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda, mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa the first man amewekelea blame kwa mwanamke. Mwanamke naye akaekelea nyoka. So maisha ikaanza blame after blame. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema ni huyu, huyu anasema ni huyu. Blaming, blaming, blaming. Na hapo ndiyo hasira ya Mungu iliwaka duniani. Tukaongea habari ya Sauli. Sauli naye alipoenda ambiwa enda uangamize kila kitu kwa Amaleki. Alienda akasema watu waliniambia nibakishe vitu. Hapo ninafikiri ndio Masai ilishaweka Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza. Nikufundishe vitu kadhaa hapo. Samueli wa kwanza 15 aka Kiswahili. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta wewe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa sikiliza sauti na maneno ya Bwana. Bwana majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi aliwapiga njiani hapo alipopanda kutoka Misri. Unajua kile kilifanya Mungu akasirike sana katika Waamaleki. Waamaleki walipokuwa katika uzuia Israeli katika vita, waliweza kujificha, wakaweka watu wengine mbele. Sasa Israeli alijua kwamba walikuwa wanaona watu wako kule mbele kama kule milimani, na kumbe huku nyuma wameficha jeshi ile kali sana. Nao Israeli ilikuwa anatembea jeshi ya vita ikiwa mbele, alafu watu ambao sio vita katikati, wanawake katika nyuma na watoto nyuma kabisa. Sasa hawa walipokuwa wanaona wale, kumbe kuna wengine wako nyuma, wakaua watoto, wakaua wanawake, wakisukia wamefyeka Israeli sana. Sasa Mungu akaweka kizazi, akasema ya kwamba nitalipisha kizazi na Waamaleki generation after generation. Sasa nimekuja wakati wa Samueli, wa Sauli, akaambiwa nimekutia mafuta uende ukamalize kizazi ya Waamaleki. Maana Mungu aliapa mbegu ya Amaleki haitawahi onekana duniani. Bwana Yesu asifiwe. Of course unaona alikimbia. So Bwana majeshi akasema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Waamaleki waliyetendea Israeli, jinsi walipowapiga njiani hapo alipopanda kutoka Misri. Neno hiyo. Imagine Israeli wametoka Misri na Mungu amekuja kuwapigania, lakini time Waamaleki ilipofika, walipofika kwa Waamaleki, Waamaleki waliwapiga Waisraeli sana. Ndio anaongea habari zake hii. Amaleki waliwatenda Israeli jinsi waliwapiga njiani hapo alipopanda, hakuna watu wengine walipiga Israeli, ni Waamaleki waliwapiga. Bwana Yesu asifiwe.
Haya, twende mbele mstari wa 3. So umeelewa hiyo maneno hiyo? Basi sasa nenda ukawapiga Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyao walivyo navyo, wala msiwaachilie mbali waue mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Maliza kila kitu, hata mtoto, hata mali yao, hata vitu vyao. Maliza, destroy everything. Hata punda, hata kila kitu maliza. Verse 4. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telamu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akafuatilia mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia, wekeni haya, nendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, msije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema waliopanda kutoka Misri. Basi Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki tangu Havila uendapo Shuri unayokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuwai, akawaangamiza watu wote kwa upanga. Unajua aliangamiza mfalme. Haya, tuendelee. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe vinono na wanakondoo na hicho chochote kilichokuwa chema, wala hawakukabili kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Yaani Mungu amemwambia nenda uangamiza kila kitu, lakini kile aliona kinafaa ndio aliweza kuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha ya watu kuna vitu unaona zinafaa wanahifadhingi, na kumbe baadaye ninakuja kuangamiza na ukataliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona hii ndio inafaa mimi. Yaani mimi nikifanya hii, hii ndio inafaa mimi. Mimi nikifanya hii ninafaa mimi. Na kumbe baadaye Mungu anajua this one. Ni kama nitakuelezea, ni kama Maandiko yanasema kwamba Mungu akaambia Ibrahim, toka kwa watu wenu wewe maana nitakuonyesha. Musa kila Ibrahim kila alifanya, Ibrahim yeye alifanya, alichukua Rutu. Nitakuelezea siku moja Rutu ni nini. Rutu ni mzigo ambao umebeba, Mungu au kuagiza uende naye. Huko mbele mtakuwa na conflict naye. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wote unaobebana na Rutu juange huko mbele itainuka conflict ambayo si ya kawaida. Na wakati Rutu alipochukua na Ibrahim hivi, Ibrahim alipochukua na Rutu, hapo Mungu alinyamaza kabisa. Walipotengana ndio Mungu akamwambia sasa inua macho yako. Kwa hivyo Rutu alifunga mbingu ya Musa asiyotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, ni Rutu gani unabeba? Muulize ni Rutu gani ulibeba? Una Rutu gani katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So anambia enda angamiza kile, lakini jamaa kile kibovu ndiye anaangamiza, kile kizuri anaweka. Unajua kuna watu hata wabangi tu miniskirt, sawa? Lakini kila mtu anavaa kama miniskirt mpaka anambia, hey, you look smart. You look smart. Wewe na yeye mnavaa kio kama miniskirt. Yaani una compliment kitu ambaye sivyo. Unajua mtu ni mlevi hivi na umeelewa vizuri. Na unakanyanga vizuri. Yaani you compliment what is evil. Bwana Yesu asifiwe. What is evil ni compliment. Hata unadhania wewe si tulikuwa Jumapili gani nikuonyesha? Mwambie anayefurahia miongoni mwao kwa kitu moja. Si tulionyeshanga? That's the same thing. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaimba nyimbo za dunia, lakini ukienda nyumbani kwako kwa TV ndio zinaimba. Uratete, sijui nini, sijui nini, vitu za ajabu ajabu. Anajua waimbaji wote nyimbo zote za Diamond. Na anajua hata moja ya Rose Muhando isipokuwa ni bebe ni bebe. Hakuna nyingine anajua. Kwa generation unaona hapa. Na akija kanisani kanakaa hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Najua vitu ya ajabu mpaka sijui kina nani, sijui kina nani. Yaani vitu ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. So jamaa ile kitu kibovu. Ndio, lakini Mungu amesema hawa watoto, watu wote make sure hakuna kitu ibakisha. Hebu tuende verse 10. Ndipo la mwana likamujia Samueli akasema. Hiyo Samueli wa kwake usiku anasikia vitu. Usiku at night. Tuendelee. Yaani Samueli wa kwake. Sikia vile Mungu anamwambia. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asilifuate wala kufanya yaliyo moyoni niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana, akamlilia nani?
Bwana usiku kucha ya Sauli. Umenielewa? Hey, Samueli akalia alipoambia na Bwana, nimejuta. Sasa Samueli anasema hiyo kazi wewe nilifanya kuanoint huyu jamaa, bali nimchinjia ng'ombe. So mimi najuta. Bwana Yesu asifiwe. So Samueli akawa analia, oh Bwana naomba msamehe. Lakini jua Mungu anajuanga moyo. Sikiza nikwambie. Katikati ya Judas na Petro nani alikuwa mbaya? Katikati ya Judas na Petro, wewe ukauliza sasa nani alikuwa mbaya? Ni Judas ama ni Petro? Judas kwa sababu gani? Na Petro. Petro si alimkana mara tatu. Hiyo si bado si usaliti. Yaani mtu anamwambia sikujui na yule amekuuza. Ni mtu gani anakuwa na faida kubwa? Yaani mimi huyu mtu sijai hata muona. Mpaka anatishia, wewe uliniona wapi? Mimi sikuwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kilifanya Mungu, Judas alikuwa na moyo kutokubadilika. Hata wakati alipoambiwa hii tone ile nitachovya naye katika tone, katika hii sahani moja ndiye atakayenisaliti, wakati alikuwa kula la saba. So na baada Yesu akirusha mkono, Judas akaenda automatic. Hata baada ya kuwa revealed with Christ ya kwamba atanisaliti, bado yeye hata kumwambia Bwana niokoe, Bwana niombee tu jamani, nisikusaliti. Maana alikuwa na moyo usiobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Majudasi unawaambia wacha kufanya hivi, anahamia Full Gospel, anahamia PCA. Umenielewa? Yaani hakuona correction. Kile aliona mimi mtu mzima, siwezi kuona mtu mdogo. Mimi pastor na mimi ni mzee hata kumliko. Hawezi niambia kitu. Nilike ya mtoto wangu wa firstborn, hawezi niambia kitu. Unaelewa? Sasa hajui hiyo vitu. Yeye Judasi kile ambacho alifanya, alikuwa hana moyo wa kubadilika. Lakini alipomkana vizuri, alipomkana Kristo, huyu Petro alienda akalia sana. Maana moyo wake ulibadilika. Alilia na mtu hutoa machozi. Sikiza, unapostaki mtu akatoa machozi nakwambia nisamee. Machozi nasema nisamee. Unajua hivyo? Lakini ukistaki mtu anacheka, anacheka, he, he, he. Huyo mtu hajaguswa na ile kitu ambayo amefanya. So tunasema Peter alikuwa na bad day, siku mbaya ama mood mbaya. Lakini kwa Judas alikuwa in bad heart. Roho isiyobadilika. Yeye aliamua ni mapeni, ni mapeni tu. Maana kama hata ameingiza mkono mpaka Yesu anamwambia wewe ni mwizi, na jamaa habadiliki. Kama hujui Yesu alimuita mwizi, tuweke John chapter 12 verse 3 ama 4. Tuweke na Yesu mwenyewe akimuita mwizi. Na jamaa hata habadiliki. Na bado anafuata na Yesu. Unajua majudasi hata naambianga wachungaji mara nyingi, naambia Judas they don't leave the ministry. Wanakaanga hapo pa Judas anatokanga akiccomplish kile ambaye alitumwa afanye. They are there. Bwana Yesu asifiwe. Yaani majudasi wanakuanga mpaka hakikishe what he was said to do amekamilisha. Ikawa nilimwambia mambo ya dunia wala that 12. Yohana 12. Ya sawa. Na hii system leo zinapitana. Ni nini mbaya? Ama iko hivyo tu? Haya, basi Yuda Iskarioti, Judas Iskarioti mmoja wapo wa wanafunzi wake ambaye ndiye atakayemsaliti akasema. Ni wakati mafuta, tuanzie moja ili tuelewe vizuri. Naweza anzia katikati. Najua mimi naielewa na assume unaelewa. Na nafikiri ulisoma Biblia mwisho Jumapili ndio ulisoma mwisho, utasoma tena Sunday ijayo. Basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwepo Lazaro yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia. Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Miriamu akatoa ratili ya maarumu ya nondo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake. Na nyumba pia ikajaa harufu ya marumu. Basi Yuda Iskarioti mmojawapo wale wanafunzi wake ambaye ndiye atakaye kumsaliti akasema, mbona marumu hii haikuuzwa kwa dinari 300? Mpaka bei yake anaijua, wakapewa maskini. Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwizi. Sikia maneno ambayo inamuita. Biblia yenyewe inamuita hivi. Na ni Yesu anasema. Naye ndiye aliyesaliti, aliyeshika mfuko akavichukua viliotiwa umo. Weka kizungu. Bwana asifiwe.
Yaani huyu mama anaandaa mazishi ya Kristo. Lakini naye jamaa mwingine hapa anapigia mahesabu mazishi ya Kristo. Hujaiona watu mnafanya mchango kanisani, maana anakuja kukopa pastor pesa ya mchango. Hujaionanga hivyo? Hujaiona hiyo vitu? Mimi nimeziona. Kabisa. Na kuambia kweli, nasema pastor, ambaye nilikuwa nimekwama, wacha. Si nikwambia kuna kanisa nienda Meru, ilichukua mkono wa Mungu kujengwa. Walichanga 8000. Tuliachana kana naye nyumbani. Mzee wake anamwambia nipe pesa niweke mahali fulani, alafu mimi nitakurudishia. Si mama amempatia hela. So jamaa akaenda. Alipoenda si amepotea hiyo pesa. Jamaa mpaka nyumbani akapotea. Unajua pesa ile lazima ikuletee kisirani. Ndoa ikaisha yake, mzee akapoteanga. So amekaa nyuma na ilikuwa kuinua kanisa. 8000 kule Meru ni pesa mingi, maana mawe moja ni kama 40 bob, 30 bob. Kanisa ambayo ilikuwa inajengwa 8000 is a lot of money. Namaliza mpaka rent. Kama ni 30, hata mawe 100, hiyo si ni elfu ngapi? 30,000. So na nyumba ya mawe 100 si nyumba kidogo. Naelewa? So ikawa hivyo. Acha pastor ngoje. Sasa mama kabidi aende elezea pastor. Kwani pastor ataambia washirika? Hapana, yeye akakaa tu. Washirika naye lazima wajue. Unajua kuna watu wanajua vitu kama washirika. Hata si pastor anajua vingi. Sasa akajua baadaye. Wakaeka harambee, kuna mtu alikuja. Sasa kanisa ikakufia hapo. Hata hivi sina muda nikurushia kwa WhatsApp ione hapo. Mpaka ilikaa ikamea mpaka nyasi. Na walikuwa na maono mazuri sana. Lakini hata lakini nikamwambia pastor wewe ulikosea. Nikamwambia 8000 unapea mshirika apeleke 8000 wapi? Kwani hamna akaunti ya kanisa? Ambia tunakuwa naye lakini tulikuwa tutumie. Sikamwambia hata ulifungwa macho na shetani. Unajua kuna mistakes zingine mara wanadamu watu wa mistake, lakini you must be smart unapofanya kazi ya Mungu. Kuna watu hutumwa kuua kanisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So baadaye ilibidi nikaongea na washirika, nikawafundisha, nikamwambia shetani atatumia kuua baraka zenu pia, maana mlipotoa mtu akachukua baraka zenu zilikomea pale. Maana sasa mngeweka mabati ubarikiwe, mngeweka maandishi ubarikiwe. Sasa baraka zenu zilifanya nini? Barikiwa hapo. So mimi nikawafundisha. Baada ya hapo nikamwambia sikizeni, tatu nunue mawe mengine ya kanisa. Sasa nunue mawe mengine. Pasa hii kanisa inataka mawe ngapi? Mawe 1200. 1200. Akasema sasa nunua mawe 200 simama. Sasa nunua mawe 100 simama. Sasa nunua mpaka tununua mpaka mawe 10. Tukanunua mawe 1150. Ndio tu service. Bwana Yesu asifiwe. So lakini ninakwambia zinafanyikanga, unashangaa wewe. Zinafanyikanga. Bwana Yesu asifiwe. So Judas anasema hivi. Anasema hii pesa ingeuzwa, ingepewa wa masikini. Unajua hata unasikia watu wakisema, unasikia mtu anasema, unaona hii crusade tumetumia 10 million. Anasema hii milioni isingepelekwa maskini. Kuwa maskini duniani bora kuliko kwenda jehanamu. Unanipata? Kuwa masikini duniani bora. Bora kuwa tajiri na kwenda jehanamu. So hata hiyo 10 milioni imetumika. Unajua maandiko yanasemanga hivi, roho moja ikiokoka mbingu husimama. Imagine kwa kitu kinasimama mbinguni. Sio ukinunua chopa mpya unaandika sijui fulani. Sio ukijenga shule yako. Sio ukijenga mbunga una mangamzi na kuogopa. Kile ufanya mbingu na simama kitu moja tu hivi. Roho moja ikisema Yesu nimekuja kwako. Ndio inasimamisha hivi vitu zingine. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii tu ni za kuongezewa. Bwana asifiwe. So yeye jamaa anasema hata bei yake anaielewa vizuri sana. So inasema this is not that he cared for the poor. Hakuwa anajali masikini. But because he was a thief, maana alikuwa ni mwizi. Nasema and the money ndiye alikuwa treasurer and he used to take what was putting in it. Nikushangaze siku hebu kwa Yohana chapter 1 verse 1. Hebu nikushangaze. Huu ndio treasurer wa huduma ya Yesu. Lakini sikiza nikupeleke mahali. John chapter 1 verse 1. Chapter 6 verse 1. John chapter 6 verse 1. I think so. End up. Inasemekana Judas alikuwa kazini ya Yesu. Weka Kiswahili ili tusome vizuri. Baada ya Yesu alikwenda za ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkubwa akamfuata kwa sababu alizoea ishara alizozifanya fanyia wagonjwa. Na Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi yule alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula?
Na hilo alonena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Hebu rudi hapa nyuma, nikuonyeshe kitu hapo. Rudi hapa nyuma, hapa nyuma. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Nikuulize swali. Judasi ndio treasurer wa ministry ya Yesu. Anaulizaje Filipo habari ya pesa? Unajua swali hiyo? Judasi ndio treasurer. Baada angeuliza treasurer, njoo hapa jamani, ni pesa ngapi uko naye ili tuweze kununulia watu chakula? Lakini anauliza Filipo, alikuwa anajua tayari Judasi amekula kila kitu, hakuna kitu iko kwa mfuko. Si urudi watu umetoka. Fungua hiyo mahali tumetoka John 12. 12 ilikuwa verse gani? Mstari wa mwisho ilikuwa verse ilikuwa sema ni sadhifu. Fungua hiyo mpaka Kiswahili. Mimi sina kwambia kweli, hapo weka Kiswahili uone. Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Hizi ndio Biblia inasema hivyo. So Yesu alijua kwa account hakuna kitu. Maana jamaa ambaye ni treasurer ni mwizi. Na kwa nini hakumtoa kwa system? Alijua atajimaliza mwenyewe. Unajua kuna watu even the church, hata mara nyingi hata nafundisha watu wengi nawaambia hivi, watu wa kanisani wakuwa untouchable. Unajua kuna wachungaji ambaye kanisani kuna watu ambaye si untouchable, au zangu hiyo. Nawaambia hata kuna mtu untouchable na adhulumu kanisa yako, Mungu aje atajiangamiza mwenyewe. Usiwe na shida na yeye. Leo kuna wachungaji very wapole kuliko hata Roho Mtakatifu. Kazi ya Mungu inaangalia tu akiangalia tu na macho. So kama unapea mshirika 8000 na nyumbani akopeza mzee wake, huyo mtu si mpole sana. Halafu nikamwambia lakini system mwenyewe itamweka chini. Itafika mahali tu. So Yesu alijua Judasi, you kill, you hang before, you die before me. Alikuwa anajua. Utakuwa kabla yangu. So kuna vitu ambavyo hata katika system ya serikali, kuna vitu ukifanya serikali inakuangalia na macho tu. Inajua one time itafika. Kuna mahali utafika ukuta roadblock, huwezi ukavuka hapo. Sasa mwacheni huyo. Hata serikali kama hizo kwa mtu ambaye ni untouchable. Anapewa tu macho, unamwangalia tu na macho. Lakini kija serikali nyingine, anachotwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. So Judasi, yaani Yesu anauliza Filipo iko wapi? Imagine sasa nikiuliza Mbena, iko wapi pesa ununue watu chakula? Jamaa hata hana habari. Mbena ni mtu wa kuimba. Namuuliza habari ya pesa. Unanipata? Baada ya tuwesha umuulize pesa ngapi tuko nayo kwa account tununue chakula. Lakini alijua this man amekula kila kitu, hakuna kitu kwa account. Sasa akamwacha hivyo. Bwana asifiwe. So katika maisha kama unataka kwenda mbali, usilaumu mtu yote. Usilaumu mtu, aidha uferi ama usiferi. Usilaumu mtu yote. Hata kidogo tu. Usilaumu, never blame mtu yote. Mimi nimeona watu ambaye hata walidharauliwa na watu. Hata unakuta mzee alishalisha mtu maana akamtupa na akaenda zake. Baadaye unakuta that person very powerful. Hata mwe mzee azimkaribia. Umenipata? Very powerful. Ana nguvu ambaye huwezi mkaribia. Mpaka unasikia graduation yake kwa mtaani. Unaziona kwa TV. Ukiangalia unaona, ai, huyo si fulani, huyo si fulani. So lazima we in life kila unafanya usiekelee mtu yote lawama. Wewe juanga mimi ni Mungu amenileta hapa, nipambane mpaka nimalize mwenyewe. Amen. Ingine, you must have the right mind. Kama uta approach mwaka vizuri, lazima uwe na akili iliyo sawa. Only people with right mind can approach future. Watu peke yake walio na akili sahihi ndio wanaweza wakaona future yao. Hata siku ile nilikwambia, si nyama nilikuwa nawaambia, nikamwambia hata hivi vitu za kuoa, first thing ya kuoa si love. Ati unasema hey, love ndio inakuwa ya kwanza. Kuna kitu kama hiyo. Love ni ya 5 huko na 6. Kitu ya kwanza ambaye ni ya kuoa, ili unataka kuoa mtu must have the right, lazima awe na akili iliyo sawa. Unaweza oa mwenda wazimu. Halafu kitu cha kwanza kwamba ni kwamba huyu mtu ana akili timamu. Ana akili. So hiyo ndio kitu inakuanga ya kwanza. Kitu kingine ni tabia, character.
Maana huwezi wa mtu ambaye anazunguka kila mahali, Tanzania, Mariakani, Mombasa, Nakuru. Kuna mama mwingine tulikuwa naye tunaishi naye Kitengela, anaitwa Mama Francis mtaja, sasa ni marehemu. So nikamwambia, akamwambia mama siokoke. Sasa pastor, mimi sitaki kuokoka. Akamuuliza kwa nini? Sasa mimi unajua mzee wangu ni mlevi. Na akija akiwa mlevi ndio mimi namtoanga 5,000 ya chama, namtoa 2,000. Sasa mimi nikiokoka pastor atatoa hela wapi? Bwana Yesu asifiwe. Atatoa hela wapi? So aambia sawa. Baadaye napigiwa simu nikiwa na manga fulani, alikufa. Akasema haya sawa. Sasa ameacha yule mzee mlevi. Acha aende huko akapole, maana atapora tena. Yaani akili mbovu. Nikamwambia si ndio vizuri hata ukiokoa mzee wako ataona uko na tabia nzuri. Maana hata yeye mama alikuwa mlevi. Tabia nzuri. Hata atakuwa anakupea hata hela nyingi. Atakuachia hapa ATM yake. Kweli pastor? Mwambia eh. Yule mmoja najua, nikamwambia yeye mwenyewe huyo. Dunia yenyewe ikamkata. Sha. Na akaenda akienda. 2 Timothy 1 verse 7. 2 Timothy. Have the light mind. Uwe na akili iliyo sahihi. 1 Timothy. Maana Mungu wetu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Kwa Kizungu, Kiswahili inaongea very shallow. Kwa Kizungu. For God has not given us a spirit of fear, but of power, of love, of sound mind. Akili iliyotulia. Mungu wetu hakutupatia roho ya uoga. Ametupa roho ya nguvu, roho ya upendo na akili iliyotulia. Sema Bwana Yesu, nipe akili nzuri ya kuwaza vizuri na kuona vile unavyoona katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Akili iliyotulia, sound minded. But power, love, or sound mind. Hebu weka version nyingine tujue inasema nini. Although mimi nakimbia juu ya muda wangu. Na hata inasema God did not give us a spirit that make us afraid. Yaani leo inatufanya tuogope. But spirit of power, love and self control. Hiyo bado haijasema vizuri sana. Sound minded, akili iliyotulia. So lazima hii mwaka uombee akili yako. Weka Proverbs 10 verse 6. Proverbs 10 verse 6. 10:6. Mithali. Sasa kama inaweka kwa Kiswahili inaweka kwa Kizungu. Inaweza kuwa Newton, can work. Hii kwa Kiswahili na kwa Kizungu. Hii so, Kiswahili nifanye hivyo. Ndio shida kubadilisha badilisha. Je, bado tunaenda kiimprove kidogo. Kiswahili kule. Baraka ukalia mwenye haki kichwani, bali jeuri ufunika kichwa chake mtu mwovu. Baraka ukalia mwenye haki wapi? Blessing on the hand of righteous, but the violence covers the mouth of the wicked. Baraka ukalia mwenye haki wapi? Kichwani. Ili uwaze vizuri, uone maono mazuri, unahitaji kuwa na akili nzuri. Baraka. Kwa hivyo Mungu bariki mtu na akili. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukaamua kuanza kuuza sijui nini, omena, sijui maembe, sijui magari, sijui mashamba, ni akili ambaye Mungu kubariki naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu bariki mwenye haki. Sema Bwana Yesu, bariki akili yangu. Bariki akili yangu. Ikatoe baraka, ikatoe utajiri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Weka Warumi 1, Warumi 12 mstari wa 2. Warumi, na mnaharakisha jamani, mnanitupia dakika zangu mbili, hizo ni dakika mingi sana. Kiswahili kule, Warumi 12 mstari wa 2. Warumi 12, hiyo umeweka 11. Bwana msifuatanishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, Ya kupendeza na ukamilifu. Do not be conformed to this world, but be transformed by renewing your mind. Kufanywa upya akili zetu. Naambia watu wa kwamba ukitaka kujua mtu ambaye atakuwa mkubwa na atakayefanikiwa duniani, sikiza maneno yake. Aongeaye maneno sibozi, maana transformation inaanza kwa akili. Mabadiliko yote inaanza kwa akili. Kuwa mtu wa maana inaanza kwa akili. Kuwa mtu wa kwenda ambaye inaanza kwa akili. Unajua duniani vitu nyingi sana wanafanya na akili. Unakuta anaongezea kitu, akunywa anaita kachaka kidogo ili aanze kufikiria vizuri, sio ya kuvuta kaba kadogo aanze kufanya hivi. Sasa maana sasa kuna mugeuzwa upya katika nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu aliyo. Yaani mtu aliyepandishwa akili ndiyo peke yake anaweza jua mapenzi ya Mungu ya maisha yake. Mubandishwe akili. Transforming your mind. Let your mind be renewed. Yaani utoe mawazo ya zamani. Unasikia mtu anasema, sisi tumeisha, sisi tumefanya nini? Sisi maisha inaendanga, inapandanga. Sasa nikuhakikishia mpaka ile siku itarudi. Hakuna siku maisha itarudi chini tena. Nafikiri kuna siku utanunua kama shilingi 50 tena. Hiyo sahau milele. Ni wewe utajaribu kuinuka, economy ikiinuka. Unaambia Bwana niinue, leo wengine Bwana niinue, nifikie uchumi ya Kenya. Wewe tu utakwambia Mungu hivyo tu. Lakini ngoja mkate shilingi 5 unasema Yesu nimeenda kununua mkate bana, nikamwambia kijana, unajua mimi nilikula mkate wa kwanza shilingi 5 kujinunulia mimi mwenyewe 5 bob. Shilingi nani alikula mkate wa shilingi 5 hapa kujinunulia mwenyewe, inua mkono. Bila kununua na mzazi. Shilingi 5. That's the first bread nilikuwa 1990. Kujinunulia mimi mwenyewe. Kwa hivyo kumaanisha mimi nilikuwa mtu wa maana sana, mtu wa nguvu. Kupata 5 bob. Hey, my friend wacha tu. 5 bob. Ununue mkate. Nakumbuka tulibebea jamaa moja. Wakati tunaita anafanya kazi inaitwa The Eye, inaitwa Morioki. Walikuwa wanajenga nyumba, tukamjengea mawe ile ya kupiga kagoto. Tunatoa mtoto tunapandisha. Toa mtoto tunapandisha. Kile tunapewa saa nyingine shilingi, saa nyingine sumuni. Tunasema hii pesa tulikuwa vijana kama 5. Tunasave hii pesa tutakula mkate mzima. Ile miaka wenyewe ati unasikia mtu anasikiliza kule mkate. Yaani una maono ya kubeba mawe kule mkate. Vision ya kwanza. Ya Kaimenyi, ununua nini? Mkate. Tukabeba ikafika shilingi 5. Ambia, hey, leo imefika 5. Tukavuka mahali yetu Ndhimbiri factory hapo opposite kuna duka ilikuwanga hapa mtu fulani. Tukanunua mkate. Hey, ile yenyewe. Kwanza tukaipiga teke juu. Pa! Kuenjoy maisha. Yaani ile mama umebeba mpaka hapa. Na saa hiyo hutaki hata baba mama ajue. Baba akajua unakufa saa hiyo. Unapewa hela unaenda kuficha nje. Nje mahali kwa nyumba ya sungura unaweka hapo. Lakini tulikuwa na maono. Maono ya nini? Kukula nini? Alafu. Kukula mkate. Ukula mkate ukiwa na less than 10 years unaona kula mkate mzima. Miaka less than 10 years unaona kula mkate. Na ikatimia. Na tukaenda tukakaa chini ya mto hapo. Sasa nikula mkate. Mko toto. Kwani unakula ngapi? Hii hata tukumaliza, tuko ndogo. Na huwezi peleka nyumbani. Na ukificha umbo inakula. Tulifanya tukarushe kaenda na maji. Hata tufikiri kuficha tukuje kula kesho. Vile mikate ilikuwa inakuita. Yaani ukienda kwa mbomo unakuta kuna mkate umenunua unaisikia ukiwa kwa table room. Na imefichwa kwa kabati. Hata mikate ya siku hizi inaekangwa nini? Haina perfume. Wanaweza siku. Na ile miaka ulikuwa unagonjekanga ile upelekwa hospitali ukanunua mandazi. Na wewe si mgonjwa. Naambia daktari ukifika usinidunge sindano. Kitu ya kwanza maono ni ya kwenda kununua nini? Andazi inatoshana hivi shilingi si moja ama mbili. Hivi tu hivi. Lakini vijana msitumie huo ujanja, ilikuwa ya miaka yetu. Ukitumia zeki mama piga kiboko aende shule. Nimekupa ruhusa. Ati baba mami na mama leo naumwa ili ukanunua chips mpakani. Shinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Have the right mind. Najua nikwambie kitu moja. Kuna watu walizaliwa na sharp mind. Malezi ilikuwa mbaya. Mali mlelewa tu nakuta mlelewa mazingira ambayo hata hakuna exposure, hakuna mtu unaweza iga. But the people they have, yaani imagine ukiwa na chini ya miaka 10 unanunua mkate mzima ukiwa peke yako. Unaona mtu si mtu wa kuchezea hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mnatengeneza zile gari sijui zina gari zingine zilikuwa zinakaaje? Zile za mbao, za mikebe. Sasa people they have, yaani nitoa CBC, ndio tunaanza CBC. Wacha hii sasa imeanza jana. Kutengeneza na ile mikebe ya cowboy, unatengeneza tu gari, unatengeneza sijui nini malori.
Unaweka miguu ya nyota hizi top. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimekutana na watu wanakutia moyo, hongera hongera. Unasoma unamaliza, unaenda college unamaliza, unaenda university unamaliza. Lakini wapi my friend? Sema sisuiriki. Sema sisuiriwi. Nitafanyika kile Mungu alitaka nikafanyike chini ya jua. Amen. Geuzweni nia zenu. Change your mind. Change your mind. When you change your mind, you change your life. Ukibadilika akili, unabadilisha maisha yako, unabadilisha maisha ya watu wengine. Unakuwa unatoa jibu. Bwana asifiwe. Philippians 2:5. Wafilipi 2:5. Kwa unajua nilikuwa nauza machungwa shule. Na sisi kwetu tulikuwa na mchungwa hata moja. Nauza machungwa na hata mchungwa moja kwetu hatuna. Na hatuna hata hii hata mchungwa moja. Sasa angalia akili mingi lakini kuna mtu akusaidia. Naitumia vibaya. Na watu wanajua wewe unaambia Monday hujatea machungwa. Moja ngapi? Sumuni sumuni. Sumuni sumuni. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu jamani, yaani Mungu atusaidie. Na ninakwambia nikitanua ndege naona kama ni mchezo. Siku moja tu nilikuta na ndege tu. Imeandikwa RHEMA Word of Life. Gospel. Chopper. Amen. Kama tulifanya vitu ndogo ndogo tukiwa ndogo, sasa tuko wakubwa tutafanya vitu kubwa kubwa. Amen. Kabisa kwa jina la Yesu. Nasema hivyo pia nasema hivi. Iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo. Let this mind be in you which was in Christ Jesus. Weka version nyingine Kizungu. Acha Kiswahili tu ikae huko. In our life you must think and act like Christ Jesus. Katika akili yako lazima ufikirie na ufanye kama Yesu Kristo. In your relationship with one another, have the same mindset as Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Katika ushirika mmoja na mwingine tuwe na akili kama ile ya Kristo. Let this mind be in you which was mind gani? Acha nikuonyeshe mind gani. Weka John chapter 10 verse 17. Let me show you the mind of Christ. Nia ile ambayo Yesu alikuwa nayo, ambayo unaambiwa uwe nayo. John 10:17. Ndiposa Baba ananipenda sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Hiyo ndio mind alikuwa nayo. Umenipata? Natoa uhai wangu na utoa uhai wangu tena, na utoa tena. That's the mind. Natoa maisha yangu. I have this mind to give my life out, I to take it back again. Aya basi 18. Hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa mwenyewe. Nami nao uwezo wa kutoa, nina uwezo wa kutoa tena. Agizo hili nilipokea kwa Baba yangu. No one take for me. Na jingine sijauawa, sijanyongwa, ni mimi mwenyewe nimetoa uhai wangu. I have laid it down my life, but I laid it down for myself. Na itoa kwa sababu yangu. I have power to lay it down. Nina uwezo wa kuweka chini. Sijauawa mimi. This is a mind ambaye Kristo alikuwa na jingine. Yesu alikuwa transformed. Alijua kile amebeba. Sasa unakaa hapo kujihurumia tu. Yaani ni mwana wa Mungu. Sasa mimi najua kile nimebeba. Sasa sijui mimi nitafanya nini? Si watu wanaangaliangi, si watu wanifanyiangi nini? Watu watakufanyia mpaka siku gani? Hilo nasikia mtu mmoja anasema hata mama yako alichoka na wewe tumbo yako akaweka chini utembee. Unaelewa? Sasa si watu wanifanyiangi, waendangi. This life you want to go far. Fanya vitu zako mwenyewe. Unanipata? Unanielewa? Nobody cares about you. Nakwambia kweli hakuna mtu jali wewe. Utaenda kwa mtu akona laki kwa nyumba, mwambie nikopeshe 2000, akwambia mama sina hata 10. Na akona laki. Dunia hii mtu akujali peke yake ni Mungu. Anaweza guza mic akuletea 10,000. Anaweza guza mic usikie mlango umebishabishwa. Shopping amekuletea unga na ugali na mchele.
Because you depend on God. Nini ya wengine? Ho, weka hapo. Hata ndugu zako wenyewe mmeshindana na wao, ule mmezaliwa na yeye. Ndugu zako wenyewe, dada zako. Ukisikia Yesu akisema mama anaweza sahau mtoto amezaa akanyonyesha. Anaweza sahau. Ni maandiko inamaanisha hivyo, anaweza akasahau. Yaani vile yenyewe anasema hivyo. Anaweza fanya nini? A man can forget his own son, his own child. Yaani anasahau kabisa. Pi. Na hata mkumbuki. Kwani wangapi wanaachangwa hata wakiwa kadogo tu hivi? Analetwa tu ambia wachukua mzigo wako na anaenda akiendanga. Wanaweza si. So hii ndio mind Yesu alikuwa naye. Haya, rudisha tena Kizungu, hiyo ndio inaongea vizuri kuliko Kiswahili. Amen. I have the power to let it down. I have power to take. Na njia nyingine, hiyo vitu naongea iko ndani yangu. Sitafuti. Naitoa. This commandment I have received from my Father. Sio mimi nafanya. Hii agizo nimetoa kutoka kwa Baba. Ndio naambia watu hivi, maono yote Mungu amekupatia iwe yako ama ya kanisa ama ya taifa, no matter what itatimia. Maana Mungu ndiye anafanyanga njia ya kutimiza katika maisha yako. Si mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anafanyanga. Siku moja pastor mmoja anaenda mahali mkutano kuhubiri. Na alipoenda kuhubiri mkutano, so ikawa anaenda kula kuna mchungaji. Mchungaji akawa na msichana wa kazi. So wakati alikuja kupakua chakula, sauti akamwambia kwamba this lady, huyu msichana ataolewa Germany, na msichana wa kazi ataolewa Germany. So yeye akamuita baada ya kula, akamwambia kuja. Akamuita akamwambia Mungu anasema hivi, wewe utaolewa Germany, hautaishi nchi hii. So mchungaji akaenda, kaenda, kaenda, kaenda. Ndani akapatana na ndugu wa Germany, akaja akamua, akafurahi, akaenda Germany. So siku moja ikahappen yule pastor ameenda kuhubiri Germany. Na mshirika ile church akamwambia kuna mtu wa nchi yenu anakuja kuhubiri kanisani kwetu. Si twende ukamsikize. So ukisikia mtu kama ukisikia ni Mkenya, si utaenda? At least uone kama ni Kikuyu, Mkamba, Mjaluo, angaa muongee usikie uko nyuma hata Kiswahili. Sawa? So binti akaenda. So binti amekaa hapo anamhubiri, anafundisha, anafundisha, anafundisha. Sasa huyu mtu nilimwonanga wapi? Baada ya miaka mingi. Huyu mtu nilimwonanga wapi? Sasa yeye pastor anaangalia na anaka huyu mama nilimwonanga wapi? Unajua kuna ile connection ya spirit. Huyu nilimwonanga wapi? So baada ya service akaenda kuona mchungaji. So akaenda kuona mchungaji huyo mama. Alipoenda na mume wake, kakuta pastor, kaongea na yeye, akamwambia mimi nilikuwa mahali fulani nafanya kazi fulani. Pastor akamwambia ni wewe nilikuja kuhubiri mahali fulani. Akasema, alimwambia kuna pastor alikuja kwa pastor, nilikuwa nimeajiriwa kama house girl. Akanitabiria. Kama I set you, akamwambia ambia ni mimi ndio. Mchungaji akasema huyu msichana mpaka alianguka, akalia sana. Ambia nitimia. This is my husband. Hao ni watoto wangu. Akafurahi sana. Lakini ni nini? Neno lilitoka, lakini kutimiza ni Mungu anatimizanga. Umenipata? Neno hutoka. Ni Mungu peke yake. Ndio maana unapaswa kile Mungu amekwambia unashikilia kuliko vitu vingine yote. Unalinda kuliko title deed yako, logbook ya gari yako, maana hiyo peke yake inatimia katika maisha yako. Nimepewa agizo hili na Baba ya kutoa uhai wangu na kuchukua. Na nyingine tuko na ndio na Baba. Hata ukiwa nikipigwa, nikisulubishwa, nikiwekewa hata mawe, najua nitafufuka tena. Hebu Yesu alikuwa anabahatisha maisha. Huyu na mtu anafanyanga kazi na confidence kama mtu ambaye anasikia sauti ya Mungu. Hata na wasiwasi. Confidence tena kali sana. Wewe unatembea na ujasiri unasema, mimi hapa najua ile kitafanyika. Najua. Naelewa. Hata watu waandamane, waanze kupigana, waseme nini? Huh? Bwana Yesu asifiwe. So lazima you have the light. Hii ndio mind ya Kristo, ya kutoa uhai wake na kuchukua uhai wake tena. Sema amen. Ingine naenda kumalizia, you must by making the right choices. Hii mwaka kama utaenda vizuri, fanya maamuzi iliyo sawa. Sema maamuzi iliyo sawa. Hebu tuweke Joshua 24 verse 14. Hebu sikia Joshua 24:14. There are so many people, they are good and smart, but their choices has caused them. Maamuzi yao imewandai. Basi mcheni Bwana mkamtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kweli.
Na kuweka mbali miungu ambayo wazee walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkatumikia yeye Bwana. Verse 15. Ninyi kama mkiona ni vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo wazee walitumikia ng'ambo ya mto, ama kwamba ni miungu ya wale Waamori ambayo mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutatumikia Bwana. Yaani jamaa anawaambia mimi baba zenu ndio walitumikia miungu huko. Rudisha verse 14. Basi sasa mcheni Bwana, mtumikie Bwana kwa unyofu wa moyo wenu, kuweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia. Ena nyingine si ni kitabu gani? Mathayo 23:23. Hebu tuweke Mathayo 23:23 kuonyesha ili nikurudishe hapa. Sasa turudike hapo. Kama sio nitakoti tu. Nina shida nitaenda kutafuta. Kwani jamaa nakwambia kila kitu hata mimi. Hai. Mimi si mashini pia mimi ni mtu. Si ni sawa? Unajua lazima Mungu akunyime vitu vingine ujuage wewe ni mtu. Sawa? Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnaa na bishira na jila, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria yangu, andila leani na amani, haimewapasa kuyafanya, wala yeye mengine msiache. Tuende basi nyingine, lakini nataka kuonyesha mali. Viongozi vipofu wenye kuchunja mbu na kumeza nini? Amusomi, kumeza nini? Kumeza nini? Haya, twende. Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake imejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Twende, kuna kitu natafuta mali. Enyi Wafarisayo kipofu, safisheni kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo mpate kuwa safi. Ole wenu waandishi wa Farisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanakaa kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa na wafu na uchafu wote. Hivyo ndivyo nanyi kwa nje waonekana watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Twende. Lakini natafuta tu, nitakiona nitakuonyesha. Ole wenu waandishi wa Farisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi. Mmerudia tena kuwapa ni hiyo tu, tuendelee that. Na kusema kama sisi tungelikuwa zamani za baba zetu. Rudisha hapo nyuma, rudisha nyuma 29. Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba masiara ya wenye haki. 30. Na kusema kama sisi tungelikuwapo zamani za baba zetu, hatungelishirikiana nao katika damu ya manabii. Nitarudi hapo, hii nilikuwa natafuta. Weka 31. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba nyinyi ni wana walioua manabii. Umeelewa hiyo Kiswahili? Aro, habari zenu. Mnasikia Kiswahili? Kijazeni basi kipimo cha habari. Weka dhati sasa. Nilikuwa natafuta hiyo. Weka dhati. Na kusema sisi, rudisha 29, tuonyeshe. Wanapamba makaburi ya manabii walioua. Sikiza hapo. Wale wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmejenga makaburi ya manabii na kuyapamba masiara ya wenye yake. Yaani wale manabii mliua ndio mnapamba makaburi yake yao zamani. Weka dhati sasa. Na kusema kama sisi tungelikuwepo zamani za baba zetu, hatungelishikiana nao katika damu ya manabii. Tungekuwepo hatungeua manabii hao. Sikia vile anaambiwa na Yesu, verse 31. Hii maishuhudia wenyewe ya kwamba nyinyi ni wana wao walioua manabii. Nyinyi enyi walioua manabii ni baba zenu, na mna damu yao, mnatoka katika viuno vyao. So pia nyinyi anawaambia ni wauaji, na ndio maana mtaniua mimi Kristo. Akajipatia kile anasema kama mimi siwezi nikaua. Waliua manabii. Manabii waliua, aje tupake kaburi chokaa, tupambe kaburi. Kaburi wesa. Lakini anambia nyinyi ni wana wa mauaji, na nyinyi mna mbegu ya kuwa ndani yenu. Sema Yesu nisaidie na unihurumie. Hadi ile Joshua alikuwa anawaambia. Nikurudisha kwa Joshua. Ya kwamba baba zenu, Joshua anawaambia kwamba mna damu ya kuabudu miungu. Baba zenu waliabudu miungu ng'ambo ya pili. Hiyo damu mko nayo. Wacheni kujidai. Siwaambia nakubidi Tanga, mzee mmoja amekuja kuniona.
Mzee ambaye anaambia pasa, nilikuwa duka kubwa sana hapa ya Usi. Nilikuwa na ng'ombe 8, zilikuwa siku moja zote za maziwa. 8 cows. One day nilikuta miguu imenuka hivi asubuhi. Tukaongea, ukijua angalia shida yenu nini? Tuambia, akaambia uncle zangu nasikianga waliua missionary alikuja kuhubiri kwa mboma yetu, wakampiga mpaka akafa. Anaambia sasa mmeachiwa laana ya vizazi mpaka hizo zitakaporudi. Mtoto fanya nini mchungaji? Mwambie nende utafute pasta huko waje wafanyie ibada na mtoe sadaka ya msamaha. Nenda wengine. Kama sio hivyo nyinyi wewe sasa baba uncle Sen waliua, mmechukua kwako. Na ngojea mtoto wako. Inaambia maisha ni lile, na ngojea nawe nikupatilishie. Nipatie. Mtaishi hiyo maisha. Hata tafsiri watu tuko nazo sasa hizi, hata hatujui chanzo zake jamani. Watu wa zamani kuna vitu walifanyanga. Bwana sifu. Zamani walifanya vitu fulani. So unajiuliza nini inanisumbuanga? Nikipenya narudi nyuma. Nikipenya narudi nyuma. Maana alifanya kitu akaambiwa wewe hautaivuka hapa. Hautaipita hapa. Sikwambia ushuhuda jamaa mmoja Mnigeria. Alikuwa green card za kwenda Marekani. Akafika akasema Africa bye bye. Nimeomoka. Nimefanya nini? Nimeomoka. Amefika Marekani hivi akalala. Asubuhi yake na siku ya kwanza hivi nasikia mlango hivi. Jamaa akafungua. Kufungua ni watu wa immigration. Sasa wewe ni nani? Sasa mimi ni fulani. Ulikujaje huku? Kwa green card. Hey, jina yako kuangaliwa. Hakuna jina yake iko hapo. Hivyo umekuwa katika nchi iliko. Na slippers akashikwa kwa gari. Pa uwanja wa ndege. Alishuka Lagos na slippers hivi kwa ndege. Unajua ujuangi ukienda nchi ya wenyewe deportation huwezi hata baiskeli, hata hiyo baiskeli ulikuwa umenunua, maana baiskeli bado ni mali ya nchi hiyo. Hata nguo hiyo umevaa, hizo umeacha, hizo wavya nje. Unaripotiwa, ukiripotiwa ukiwa vile ulivyo. Ukikutana naye kwa city Nairobi unakamatangwa hivi mpaka uwanja wa ndege. Huko na kila matu saragariani, matu sakasaiani, mnakumbuka hiyo makesi? Usiona wakiripotiwa. Uliona nyumba yao Runda ilikuwa gari kama 10 hapo nje, Range Rover, Maprado, ma V8. Ama hamkuona hizo news? Alafu uliona kwa airport ukipandisha gari kwa meli. Hiyo ni mali ya serikali. Nyumba alikuwa amenunua mpaka Runda. A lot of money. Tuliona tu airport pale. Umefikishwa hapo. Pa, nawekewa ndege ya kwenu. Naenda ukiendanga. Kwanza ukivuka airport no man's land, serikali ya Kenya inamalizana wewe. Itaishi hapo. Ama ujue airport kuna no man's land. Unafika kwanza kama ni Ethiopia unashuka Ethiopia kwenu, hiyo ni nchi ya kwenu. Mahali ambayo unakiona Ethiopia Airlines. Sasa unavuka no man's land unachukuliwa na nchi ya Kenya. Ni kama tu hapa immigration ya Kenya vile unalala ikiwa airport iko hivyo tu. Unakilia Kenya, unakilia Tanzania. Naenda ukiendanga. Bwana Yesu asifiwe. Ama uko na Miguna Miguna akiripotiwa, si ako na nyumba kule wapi? Njaruoni huko. Uliona akienda na ng'ombe. So jamaa sasa sisi hatukuwa mtu. Tuko sawa. Yesu anambia nyinyi ni wana wa manabii wauaji. Walio na mnapamba makaburi na la na sale. Bwana asifiwe. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anatuita semina mahali na mimi ilinisaidia sana mimi pastor. Akamwambia mchungaji naita semina mtaki kuja niwafundishe. So akasema watu nasema nini? Sema mimi nina muda sipatikani, sina tumikia washirika, sina fanya nini. Akatuambia nyinyi njooni kwanza niwafundishe kabla mwende mfundishe washirika. Bwana Yesu asifiwe. Njooni kwanza niwafanye nini? Wafundishe. So kama unataka lazima na turudi sasa mahali tulikuwa Joshua 25 24:15. Ambia nyinyi mlitumikia baba wa miungu ya uko mbali. Ama tu Joshua, hiyo Joshua anasema kwamba ninyi kama mkiona ni vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo atakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo wazee walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba miungu ya wale wa Amori ambaye mnakaa katika nchi. Hata kuna miungu wakae nchi mnakaa. Ukitaka kuitumikia nyinyi tumikieni. I give you freedom. Ambia hivyo. Ambaye mnakaa katika nchi hiyo. Lakini mimi na nyumba yangu, kuna vitu kadha nilisema Joshua ongea statement. Jambo la kwanza, alijua watoto ni wa baba waliabudu miungu jangwani. Jambo la pili, alijua nchi wanakaa kuna miungu wanaweza wakatumikia. Ya tatu, aliona hao watu wakizuia Musa kwenda Kanaani. So akasema najitenga na nyinyi niingie promised land. Nanipata? Akasema niliona Musa mkimgombanisha akufika nchi ya la. So mimi nawaacha na nyumba yangu sisi Tunaingia kutumikia. Mimi, wewe nyinyi kaeni. Waamuzi ni wenu. Haida mtumikie Mungu ama nimewaacha. Lakini mimi nimeamua na nyumba yangu nitatumikia Mungu. Joshua huyu. Sasa ndio watu wengi wanazimia barabarani. Maana unajua sometimes mimi nakaa hivi naangalia hata washirika nasema Mungu saidia washirika. Unakuta ukuja kanisani wewe peke yako. Wewe mnakutana na mshirika hapo mnaanza kufanya nini? Ati rafiki nini nini anakuambia na kesho siendi church, ambia hata mimi siendi, mimi hata mimi siendi. Yaani wewe umerogwa kweli. Kabisa. Na ulikuja church peke yako. Ni kama shule wanafunzi wanaenda shule. Wewe ulienda shule wewe peke yako na mzazi wako, ukalisajiliwa shule. Sasa unaenda shule sasa tugome tusome ndomo. Tugome tusome nini? Na ulienda peke? Umerogwa mahali uko peke yako. Nakumbuka mwalimu siku moja alituambianga hivi. Anambia Yesu kulikuwa baada ya KCPE siku ya mwisho atuambia sikilizeni. Ukitoka hii mlango unaingia tile hii. Kuna mtu atakufa bila kukutana naye. Anambia mwalimu ai na wewe aje. Mwalimu aje na wewe. Watu walimkia mwalimu sasa aje. Kwa kina Francis hapa. Kwa Francis ni hapa. Kaambia nawaambia ukweli. Mimi sasa nasikianga fulani alikufanga. Kusikia. Na tukuta mtu fulani anaenda wapi? Ule fulani alikufanga lini? Miaka kama 10 tulimzikanga. Fulani alienda ng'ambo. Fulani mwalimu Isiolo. Fulani alienda Nakuru. Na kweli macho yangu hivi ijai waona. Kabisa. Lakini mwalimu tulimfanya kama yani unajua watoto ni watoto tu. Lakini mwalimu yeye anajua ameenda mpaka college, kuna alimaliza na college, hajaona naye hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata biashara. Hata biashara. Mimi nilikuwa na rafiki yangu sana mzuri sana. Hata juzi nimekumbuka nikiwa huko Tara. Alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa Dotoni, alikuwa from Tara. Kwao nyumbani mpaka tulikuwa tunaenda. Hata sasa hivi sikumbuki kwao. Nimetamani mpaka nipate namba yake. He was a jamaa mzuri sana, rafiki yangu sana. Babake alikuwa president, mkubwa wa President Escort wakati wa Kibaki. Alikuwa mkubwa wa President Escort. Babake alikuwa Mkamba kutoka hapo Tara. Tulikuwa tunaenda mpaka kwao. Hata sikumbuki namba yake tunatoa wapi? Hakuna mpaka nikajiuliza ni nani anaweza nipatia namba ya Tony? Nani kweli? Nikatafuta. Sasa hapo tutafuta wote usikiange hata yuko duniani. Alienda Sayuni. Ama usikiange alienda ng'ambo. Siasi alienda wapi? Vitu ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulikuwa tunaenda almost every weekend. Kwa mwezi ma weekend, maana kwa pesa haikuwa shida. Tunapanda gari, tunapelekwa na driver nyumbani, tunakaa huko, tunarudi baada ya weekend. Lakini sasa ilikuwa nakumbuka. Sikumbuki. Na upea habari za tu tu. Miaka ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sometimes lazima uangalie maamuzi. Huyu jamaa anasema mimi na nyumba yangu. Mimi binafsi. Ninyi kaeni tu. Hata vijana unakuta vijana wanaandamana vijana tu hivi. Wewe unatembea tu na watoto hujui nini? Siku moja kuna jamaa moja hapa tu Namanga. Sio ameenda mahali starehe mahali kwa kijana fulani. So hata amefika huyo kijana, kumbe kuna kijana wengine nao walikuwa wamekuja huko na bangi zao wanavuta. Yeye hakuvutangi bangi. Kumbe polisi ameambiwa kuna mahali fulani watu fulani. Wameenda watu wakamatwa na polisi. Polisi akamata wote pale ndani. Sasa mzee anapigiwa simu. Nini mzee wako kijana wako huku? Nani? Mzee kwa anaona mkuta. Nini? Kwa kuta ukivuta bangi. Company. Company. Bwana Yesu asifiwe. Company. Walitoka hapa kila mtu elfu ngapi? 5 5. Bwana asifiwe. Nimalizia na John chapter 6 48. Naisoma hiyo alafu tuingie main service. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana na wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nakuambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu aona uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kama vile Baba yenu aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika nanyi muwe kunila atakuwa hai. Kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa waliokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno haya aliyesema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wa miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, na nani awezaye kulisikia? Yaani mpaka wanafunzi wake wenyewe wanashindwa kumuelewa. Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake na nungunikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuweko kwanza? Roho ndiye itiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya aliyowaambia na roho tena ni uzima. Ni roho. Tuendelee. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo nani asiyoamini naye nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nawaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa hivyo kuja kuokoka si mtu anatakanga, ni Baba anakuitanga. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Kaambia, enda peke yako, sisi hatuendi na wewe. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, nanyi mwataka kuondoka? Basi Simon Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unaye maneno ya uzima wa milele. Nasi tusadiki tena twamjua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Angalia. Andika sasa, wakataka kumwacha aliposema kila mtu atakula mwili wangu na kunywa damu yangu. Jamaa akaamua kukaa flight. Anambia, wewe Yesu umeingia Illuminati kutoa watu kafara. Kwa hiyo sasa ukija hapa leo ukute damu za watu nimeweka hapa nyama, unaona hii ni kidole kabisa. Hii ni kidole kabisa. Naambia Mike, jitie nguvu, ndio damu ya. Lazima ukule mwili wangu. Naambia Yesu, wewe umeingia Illuminati na Freemason. Hata wewe ungerudi nyuma. Wewe imagine mtu anasema utakula mwili wake. Kwani si utarudi nyuma? Hata mimi naenda. Ama uamini utaenda? Naenda pia. Hata wewe siniona. Wanafunzi, kwa hiyo sio wanafunzi wa Yesu. Kuna maneno ukisikia ni makali sana. Makali. Kama mtu anakuongea barabarani umsalimii tu. Kuongea tu kasikia habari zile alikuwa. Unamsalimii barabarani na hii sasa hii. Ni ukule mwili wangu na ukunywe na kunywe damu yako. Mimi tena mtu mzima. Aje. Wewe Yesu umekuwa Freemason. Hata wenyewe kumuelewa. Akasema wakamwacha wanafunzi wakaenda. Akauliza pia thenashara 12 hata kwenda. Yesu akamwambia mara akamwambia sisi tumeamua tutakaa na wewe maana wewe una maneno ya uzima wa milele. So wengine walienda, lakini sasa tutakaa, uamuzi wangu ni nikae na wewe. Nakwambia hata bado kukaa na Yesu ni bila alikuwa tu na mudi mbaya. Moyo wake alikuwa upande wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kule mkate wangu, kunywe damu yangu. So katika maisha hii tunakaa saizi, wewe amua, fanya maamuzi mwaka huu mazuri sana. Na vitu zingine hata kuna vitu ukisikia watu wanaamua mahali, wewe ondokea. Sasa usibishane na watu. Unajua mtu mwerevu anakaanga. Maana anasema kwamba wisdom is defense. Wisdom is defense. Hata kuna vitu bisharangi na watu. Ongea mtafanya hivi, sio fanya utapigwa fine, najua mimi hapa natoka na sirudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Even hata kwa familia. Vitu anaweza pitisha au unajua hapa mimi siko. Amen. Simama miguu yako. Namaliza. Tatu sadaka yako hapa service na Mungu.